Mapokezi umeonaje?
Ni mazuri na mapokezi yangu mimi wakati wote nikitoaga ngoma yanakuwaga taratibu. Yani na ngoma yoyote nzuri naendaga hivyo. Yani zinaenda taratibu mpaka zinakuja zinafumuka moja kwa moja. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Mialma inaenda vizuri. Umeona kuna ile vita ya Mialma, watu wanaonesheana. Yani ngoma ya Mialma imekuwa ni ngoma ya kuonesheana, kuoneshea uzuri, kuoneshea urembo, kuoneshea fashion, umenielewa? Kwa hiyo mtu anasikiliza Mialma huku anaonesha fashion ya vitu vyake au urembo wake. Kwa hiyo it's a good song na unaenda vizuri kiukweli. Yeah.
Kulikuwa kumetokea changamoto fulani hivi uliposti kwamba Vixen ambaye ulifanya naye video ya Mialma alikuwa kumbe ni mke wa mtu na kukatokea misunderstanding kwa mume wake na akasema kwamba hiyo video usiiachie. Hem, tuelezee kidogo.
Of course situation imetokea hivyo na nimejifunza, umenielewa? Nimejifunza kwa sababu hatutaki kwanza tunatakiwa kuandaa mikataba, umenielewa? Unajua wasanii mavixen tunawachukuliaga kama watu tu ambao tunaweza tukawachukua sehemu tukafanya nao na nini, umeelewa?
Lakini nikukatishe kwanza, huyo Vixen wewe ulimpata vipi?
Of course namna ambavyo alipatikana kama vixen wengine wanavyopatikana, kuna wengine wanaku-DM wanakuambia bana, mimi nataka kuonekana kwenye video yako. Kuna wengine tunawatafuta tukiandika kwenye magrupu, jamani mimi na shoot kesho, kwa hiyo naomba unicheki, na shoot sehemu fulani, au labda jamani sehemu fulani na shoot njooni, alafu tunachagua nani ambaye anaweza kuonekana vizuri na muonekano au tunamhitaji kwenye hiyo video husika, umenielewa? Kwa hiyo uoga tunawapata kimtindo huo. Kwa hiyo hata yeye nilimpata kupitia hizo njia. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakiongelea kuhusu kujifunza, tunatakiwa tuwe na maandishi kwenye kila kitu. Yaani hawa vixen tusiwachukulie. Umeona kama mimi nimepata hasara eh? Nimeshoot video mbili na maana kwa sababu video ya kwanza imezuiliwa kutoka kwa sababu ni mke wa mtu, umenielewa? Kwa hiyo nimeingia gharama mara mbili.
Lakini Vixen ulimlipa?
Vixen tulimlipa, hakukuwa na shida yoyote. Na mimi niliongea na mwanasheria wangu, aliniambia video unao uwezo wa kutoa kwa sababu hakukuwa na maandishi, hakukuwa na nini, kwa hiyo hakuna kifungo kitakachokufunga. Lakini mimi niliangalia mara mbili, niliangalia kimungu, niliangalia pia kibinadamu, umenielewa? Nilikuwa nawaza pia yule mwanamke, je, ingekuwa ni mke wangu mimi, yani naishi naye nimemuoa, alafu anaenda kushoot video na mtu, si unanielewa? Alafu hivyo vitu labda mimi sivipendi. Kwa hiyo nilikuwa nimeangalia vitu vingi sana, ndio maana niliamua kuingia location na kushuti video nyingine, umenielewa? Kwa hiyo niliangalia kimungu, kibinadamu, kwa sababu kwa mfano ningesema nitoe ile video ambayo nimeshuti na yule mwanamke, kwa upande wangu mimi ingekuwa sawa, si ndio? Vipi jamaa angekuwa amepanga kitu gani kwangu, labda na show sehemu ameamua kuja kunifanyia vurugu, au labda angenipangia tu kitu chochote. Kwa hiyo ningeingia kwenye quarrels na mtu, kitu ambacho nisingeweza kuishi kwa amani. Lakini kwa sasa hivi umeona video sijaitoa, naishi kwa amani na video yangu inafanya vizuri mpya.
Yes, lakini kwa nini hukutake advantage kwamba amekuzuia usiachie video? Kwa nini labda usimwambie akurudishie gharama zako ulizotumia?
Ni kwa sababu hatukuandikishana, hakukuwa na hayo maandishi. Umenielewa? Mimi kungekuwa na maandishi, nimeingia mkataba na yule mwanamke kwamba bana, hii video tuna shoot. Kama ikitokea video haitoki au kimetokea kitu, basi wewe utalipa gharama. Umenielewa? Labda hiyo ingenisaidia. Lakini ndo nimejifunza na tunatakiwa kujifunza wasanii wote kwamba hawa vixen tunapofanya nao, hem tuwachukulie kwa uzito. Umenielewa? Tuingie nao mikataba, kama kikitokea kitu basi waweze kufanyaje kuprovide hivyo vitu ambavyo labda vimetokea ya.
Lakini ulikuwa umesifia sana kwamba ile video ya kwanza ilikuwa ni kali sana. Vipi haijakuathiri labda ulivyofanya hii video nyingine?
Of course mimi haija ni athiri, lakini kiukweli kitu cha kwanza ni cha kwanza tu. Umenielewa? Hata sisi kwenye mambo yetu ya muziki, kwenye kutengeneza melody, umenielewa? Unapopata beat kali, zile melody za kwanza zinakuwa hatari sana. Vile vingine vitu huwaga tunaboresha tu, lakini cha kwanza kinakuwaga bora sana. Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa kali, ilikuwa bora, lakini hata ya pili imekuwa kali na bora. Umenielewa? So hivyo yani.
Okay, by the way, tukiachana na Mialma, tuliona umeposti siku za hivi karibuni kwamba umepata ajali. Kwanza pole sana.
Nashukuru sana ise, asante.
Ilikuwaje?
Of course tulikuwa tunasafiri kifamilia, mimi, brother yangu na ndugu yangu mwingine. Tulipata ajali kama saa 10 alfajiri. Kuna lori ambalo ndo tulikuwa tunaangaliana nalo, liliwasha full taa za juu na chini.
Dereva alikuwa ni nani?
Dereva mimi mwenyewe ndo nilikuwa naendesha. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumuomba kwamba bana, punguza taa, punguza taa, umenielewa?
Punguza tata.